Mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari Boss Lady pamoja na dada wa taifa ambaye ni Mange Kimambi. Naona hapa bwana, ugomvi wao huu si wa kuisha leo wala kesho. Yaani wao hawa bwana ni kwamba wanapotezeana tu, lakini baadaye anakuja kuibuka tena, na mara zote ni Mange Kimambi ndo waga anamuanza Zari Boss Lady. Yaani mara zote Mange waga anamuanza Zari. Kwa hiyo hapa bwana, kuna huyu Zari Nation ameenda kucomment kwa Zari Boss Lady kuhusiana na kitu ambacho juzi hapa niweza kukusogezea pia kwamba Mange Kimambi bwana aliweza kuposti video ya Zari Boss Lady akiwa club, akiwa yeye pamoja na boyfriend wake, na Mange Kimambi akawa anasema kwamba Zari yuko na mtoto wake alafu mtoto wake eti ndo yule sasa Kibenteni yule kijana ambaye yuko naye. Kwa hiyo Mange Kimambi anaona kama ni mtoto wake, na Mange Kimambi akawa anasema kwamba Zari Boss Lady bwana ameruka stage, aliruka stage ujanani, kwamba bwana aliwahi sana kuolewa, kwa hiyo maisha ya ujana yale hakuyala. Kwa hiyo Mange Kimambi anadai kwamba sasa hivi Zari Boss Lady ndo anayala maisha ya ujana, anaona raha ya maisha ya ujana, anaona furaha ya maisha ya ujana, kwa sababu yeye aliwahi kuzaa sana na akawahi kuolewa sana. Kwa hiyo kuna stage ambayo ilikuwa ni ya ujana ambapo Zari Boss Lady alikuwa anatakiwa ale maisha. Sasa yeye akakutwa tayari yupo kwenye ndoa. Kwa sasa hivi ndo ile stage yuko anaipitia. Ndio maana tunaona sasa kama anajizalilisha kutembea na watoto wadogo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi kwenda kwa Zari Boss Lady. Sasa huyu Zari Nation yeye akaja kwenye akaunti ya Zari alafu na kucomment ujumbe kwamba my queen, my queen, anasema speaker ya baa anaanza kukutafuta. Anasema ukimpa moja tu anaanza kuharisha wiki nzima. Yaani hichi kiapp kimedoda. So she has to post Zari Boss Lady, maana wewe ndo trend iliyobaki. Anasema si amposti na baba yake jamani, we all know what happened to him. Unaona bwana. So hapa hii ni comment ambayo huyu shabiki wa Zari Boss Lady amekuja na kucomment hapa kwa Zari Boss Lady. Zari bwana akaona hii comment na amekuja hapa kumjibu pia huyu shabiki yake Zari Nation. By the way ni kwamba Zari anampenda sana huyu Zari Nation, anampenda kinoma, japokuwa hizi akaunti zake siku zote waga zinadukuliwa, yani no, hazidukuliwi, zinafungiwa na bwana Instagram mwenyewe kwa sababu ya kuripotiwa sana na timu Wema pamoja na timu Hamisa. Unaona bwana. So ameshafunguaga akaunti nyingi sana, lakini ndio hivyo zinaenda. Sasa hivi pia hati Zari Nation imeshatembea. Sasa hivi ana Zari Nation backup. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba bwana hawamcheleweshi, wanaripoti kweli kweli. Kwa hiyo hii Zari Nation ilikuwa na followers kama 800 tu, lakini imeenda. Ilikuwepo akaunti yake na followers 300,000 ikaenda. Ikafungua nyingine ikafikisha sijui 100,000 ikaenda. Kwa sasa hivi ana Zari Nation backup na followers sijui 80, 200, 220, 237 hapa tunavyozungumza. Kwa hiyo tena inaongezeka kila mara. Kwa hiyo Zari akaja akamjibu Zari Nation kwa kumwambia kwamba atakula wapi bila Zari, Zari, Zari. Kwamba Mange Kimambi atakula wapi bila Zari, Zari, Zari. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Zari Boss Lady anaendelea kwa kumjibu kwa kumwambia kwamba mwache maskini wa Mungu atafute riziki kwa nguvu. Anasema sisi tumejaliwa, tunapata riziki bila nguvu. Anasema jua kutofautisha please. Kumbe Zari Boss Lady naye anamsikia hata Aristote, jua kutofautisha. Anasema kwamba hayo yote ni kutafuta traffic ya app apate mkate maskini ya Mungu. Zari Boss Lady anasema hayo yote ni kutafuta mkate, hayo yote ni kutafuta mkate ili apate traffic ya app maskini wa Mungu. Hatari kweli kweli. Hayo ni majibu ya Zari Boss Lady kwa Zari Nation baada ya Zari Nation bwana kuwa amempatia huo ubuyu kwamba bwana kule kwa Mange app naona wanakuchokoza. Kwa Mange app naona wanakuchokoza. Mange anakutafuta, Mange anakuchokonoa. Unaona bwana. Na by the way pia ni kwamba Jana pia Mange Kimambi ameweza kuposti ile video chafu ya Zari Boss Lady ambapo inaonekana akiwa anajichokonoa, au sio? Nadhani mtakuwa mnaelewa. Kwa hiyo ile video Mange Kimambi kaiposti. Kwa nadhani pia hiyo pia ni sababu ya huyu pia Zari Nation kuja kuandika huo ujumbe kwamba bwana kule wanakuchokoza chokoza sana. Kuna video pia hiyo mbaya ambayo imepostiwa. Imepostiwa na Mange Kimambi ya Zari Boss Lady. So ndio maana pia tu shabiki amekuja hapa na kuweza pia kuunganisha matukio. Kwa hiyo hapa Zari anamwambia kwamba Mange Kimambi mwache atafute riziki zake kwa nguvu. Anasema wengine tumejaliwa. Zari Boss Lady anasema sisi tumejaliwa, tunapata riziki pasipo kutumia nguvu. Anamwambia shabiki yake kwamba jua kutofautisha. Jua kutofautisha. Tofautisha kati ya range na range. Kwa hiyo jua kutofautisha kati ya Mange Kimambi na Zari. Naona bwana anasema kwamba yoyote anafanya ili kupata traffic kwenye app yake. Yeah. Nadhani tena sababu ya msingi ndo hiyo. Kiachana na ile ya club ile kwa sababu ile ndo mara ya mwisho kumuona Zari the Boss Lady anamzungumzia Mange, kumuona Mange anamzungumzia Zari ile ya club alipokuwa club, akasema kwamba Zari the Boss Lady ameruka umri sijui na nini, ameruka stage katika maisha yake, ujana akula. Lakini pia mpya kabisa ni hii ya video chafu hii ambayo jana ameweza kuposti. Hii ndo nadhani sababu ya huyu Zari Nation kuja kumwambia Zari Boss Lady kwamba bwana kule kwenye app wanakuchokoza mama. Wanakuchokoza mama kule kwenye app. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.